Zetu na Mungu akubariki. Tuambatane kwa maandiko. Job chapter 1 verse 5.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia.
Basi ilipoa ipo hizo siku zao za karamu zilipotimia. Siku za rao za karamu ni gani za watoto? Ai, ni wakati watoto wanaenda bash, ni wakati watoto wamewaacha na wameacha wamebaki peke yao na wanaenda kujivinjari kule. Ni wakati hata sisi tumeacha wazazi wetu na tumekuja Nairobi, maana wanasema ya kwamba nini, watoto wetu wanaishi Nairobi, si ni kweli? Wanapoomba na wanapoulizwa wanasema watoto wetu wako nini, wanaishi Nairobi. Ilipokuwa imetimia hizo siku zao za karamu, siku zao za karamu ni wakati wa nini? Wakati watoto wetu hatuko pamoja na wao, eh? Ni wakati watoto wetu wako mbali na sisi, kama vile sisi tuko mbali na wazazi. Hiyo ndio maandiko inamaanisha.
Ayubu, sorry. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hatuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote.
Anachukulia kila mtoto sadaka, kila mtoto wambua mutezia mulo athomasi bonde. Anachukulia kwa mfano, hiyo ni majina ya kule Kibwezi. Anachukulia nini? Majina, kila mtoto jina yake. Ha?
Ilivyokuwa.
Ilivyokuwa.
Kwani Ayubu alisema.
Kwani Ayubu alisema nini?
Yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi.
Huenda wanangu kule walikuwa walifanya dhambi. Huenda walitukana Mungu, wakatukana mzee wa miaka mingi wakapata laana. Huenda walifanya vituko kule ambako walikuwa.
Na kumfukuru Mungu mioyoni mwao.
Na kufukuru Mungu mioyoni mwao.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Na shetani, ukitaka shetani akukamate ukamatanga uzao. Ukitaka shetani akudhuru, akitaka kudhuru anashika uzao. Maana anajua akishika uzao basi ni hivyo. Ni watoto wangapi sasa umeona katika mtu amesomesha mtoto vizuri ama mtoto anakuja kuacha shule bila sababu yote. Anaingizwa kuzimu na anaingia katika miandarati. Yaani hivyo hivyo tu. Kwa sasa angalia watoto wa kisasa vile maisha ipo sasa hii. Yaani komite mutwe ngota mbindi ya ngomwa. Keta peka. Hivyo ndivyo Ayubu alijua katika mambo ya kiroho. Na hivyo ndivyo Ayubu alikuanga anafanya siku zote za maisha yake. Bwana anasema huenda yamkini hawa watoto wangu wameasi. Huenda watoto wangu wamefanya mambo. Ndio na maandiko yanasema ya kwamba baba zetu waliasi na sisi tukachukua maovu yao. Na wanga nasoma hii maandiko kila saa, Lamentation chapter 5 verse 7, ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na wakaenda. Na ukiangalia saa hii kuna familia na kuna familia ambao wanalia kwa sababu ya watoto wao. Unapata wanga nazungumzia hii kitu kila saa. Maana kama wazazi wetu hizo nyakati hizo siku wangejuana na Mungu vizuri na wangeokoka wokovu ambaye iko na moto na washike madhabahu nzuri ambaye inaweza wasaidia katika maisha, ukweli sisi tungekuwa mbali. Hatungekuwa hivyo siku ya leo. Nadhani kweli. Maana nasema 46 kitabu cha Isaiah 46 verse 1 inasema zile vitu mlienda kuchukua na huku zimekuwa mzigo, mzigo wa kufanya nini? Kulemea mnyama na wa watu. Kama wale wazazi, kama wale watu wa kitambo wangejua vizuri na wangejua kwamba wangetaka kutusaidia, Na wangejua Mungu vizuri, basi wangetafuta Mungu vizuri na watafute madhabahu ambayo iko na nguvu. Anataka nikwambie siku ya leo, siku za uzeeni, hii mambo na kufundisha utakuja kuelewa kama Mungu atakuweka hai. Utakuja kuielewa. Maana tunapoongea habari za hawa ni watu ambao Mungu anawaleta duniani kwa sababu ya maisha ya uzeeni. Enda kule kijijini uone kuna watu wako huko, wazee, wazazi wako kule, lakini watoto wao wote, yani mpaka mtu ako na 45 na anaombanga mama chakula. Anazurura babaye, mama nasikia njaa. Yes, kweli ama si kweli? Kuna watu hadi saa hii wamezaliwa lakini bado ni mzigo kwa wazazi. Ni mtu mkubwa ako kule nyumbani, hana lolote, hana kitu.
Lakini wakiwa wandogo ama wakiwa hiyo size sasa ya kujitafutia, mzazi anakuanga na uwezo wa kumsaidia. Anaweza kosa kumsaidia kimawazo, lakini amsaidie kiroho. Ayubu alipoona ya kwamba hii mambo ya watoto wangu ni kama kuna kitu anafanya, alienda madhabahuni na akaambia Mungu, hapana, huenda hao wamefanya kitu ambao sijui. Maana alikuwa anaangalia siku za uzeeni. Maana Biblia inasema kwamba wakati Ayubu alikuja akangojeka, Biblia inasema katika hiyo dunia, katika hiyo nchi, hakuna wasichana walikuanga warembo kuliko wasichana wa Ayubu. Yeye ndiye alikuwa na wasichana wale warembo katika hiyo nchi. Na hapa mimi nataka ushike vizuri, tunaweka misingi ya kesho. Wewe unaonaje mtoto wako akiwa ng'ambo, amepata kazi huko, ni ambassador huko? Hai, Kitheka Junior ambassador. Yaani wewe una deal tu na dola tu peke yake. Sasa hiyo siku zako za uzeeni ziko pale. Si ndio unaelewa? Nani silivyo unaelewa? Eh? Siku za kesho. Siku ambazo zinakuja. Eh? Msiende wewe umezeeka, watoto nao wako hapo wamekuwa watu wazima, wanakufuata ushago. Mnaangaliananga hapo tu kama wachawi. Eh? Nilikwambia mzazi anachukua simu hivi ana scroll, a scroll, a scroll, a scroll, angalie ni kuna simu, atafute mtu anaweza pigia simu akose, hakuna mtu anaweza pigia simu. Na ni shida kidogo tu ya 1000. Hakuna mtu yote ambaye anaweza pigia simu. Mambo yote iko hivyo, mambo imeharibika. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. So Ayubu alikuwa katika kiroho na akaona kwamba anatumia njia hii kwenda madhabahu ili akatafute nini ambayo inaweza kuwa inakula hawa. Na tukiingia katika vita za kiroho, Biblia inasema ya kwamba kuna kijana aliitwa nani? Yosia. Yosia alikuja akatabiriwa miaka fulani kutakuja kutokea mtoto fulani, na huyu mtoto fulani atakuwa hivi na hivi. Nataka niingie deep kidogo. Wachawi na waganga na kuzimu wako na uwezo wa kuona ile mbegu ambayo itakuja kutokea katika uzazi wako itakuwa ni mbegu aina gani. Hello? Philip, wachana na mtoto. Sikiza hapa. Eh? Wachawi na waganga wako na uwezo wa kuona huyu mtu hata kama hujazaa, lakini wako na uwezo wa kujua nani ambaye atazaliwa na huyu. Bible ikaongea habari za siku za Isaya, nyakati za Solomoni, nyakati za Daudi, ya kwamba bikira atazaa mtoto na ataitwa Emanueli, na jina lake atakuwa ni Mwokozi. Na ikaenda miaka 700, 800, mtoto akakuja akazaliwa, akaitwa nani? Emanueli. Isaiah chapter 9. Yosia alitabiriwa zile siku. Mnakumbuka mtu aliitwa Mbinda? Tulikuwa tunafanya deliverance. Maroho zinasema katika deliverance ya kwamba huyu mzee tuliona ya kwamba atakuja kuzaa mtoto fulani. Na mapepo ikiona ya kwamba kuna kitu utakuja kuzaa katika tumbo lako na kitakuja kuwa msaada kwa taifa, kitakuja kuwa msaada kwa familia, anaanza kukupiga na kukosa mtoto, miscarriage na kuhangaika na kusumbuka. Maana walisema hapo wako na uwezo wa kubadilisha mtoto akiwa ndani ya tumbo. Kama alikuwa ni lawyer, wanamwekea akuwe mwizi. So hizi roho ziko na uwezo wa kuona umebeba nini, ni kizazi gani umebeba. Yaani wako na nguvu za kuchunguza ndani ya kizazi chako utakuja kuzaa mtoto aina gani, ni mtoto gani utakuja kuleta. Ndio unaona Maria anaambiwa kwamba Yesu anaambiwa kwamba na libarikiwe lile tumbo ambalo lilikubeba. Na vita nyingi katika familia na katika ndoa zinaingilia hapo kwa watoto sasa. Eh? Maana zile siku za pale uzeeni, pale mwisho mwisho, hapo ndio utaanza kuona matunda yake wakati huna nguvu, wakati umeenda hivi. Wewe shukuru Mungu kwenu umebarikiwa kidogo. Kuna familia ambazo mama kuna watoto 7, 8.
Lakini akishikwa na shida, heri akaitishe jirani. Hakuna mtoto hata mmoja ako na kitu. Hakuna. Ni ngungu na mbea na mbandi. Sebu. Grace takavyo. Hakuna. Wote yani ni wote yani Maimuna kabisa, watu wako huko nyumbani wako. Sista zangu siku moja wakaenda kwa mganga. Nikiwa nyumbani, nikiwa mtoto mdogo tu. Alipoenda kwa mganga, huyo mganga akawaambia, "Lakini kwenu kuna mtoto mdogo tu ako huko nyumbani. Ni mtoto atakuja kuwa pastor." Na wakapuuza na wakaachana na hiyo story. Akarudi akawaambia tena. Na walikuwa ni mama, na ungemjua. Alikuwa mama smart tu. Hata ungejua kama ni mganga. Hiyo ilikuwa roho. Vile tulikutana Nairobi siku moja, sasa alikuwanga ni rafiki wa sister zangu, lakini ni mganga. Lakini huwezi jua. So vile tulikutana akaniambia, "Wewe siwezi nikakutibu. Wewe siwezi nikakutibu." So wanajua, na hivyo hivyo hata mtoto akizaliwa wanajua huyo atakuja kuwa hivi na hivi na hivi. Na akishajua mtoto atakuja kuwa lawyer, atakuja kuwa kitu fulani, na wewe uko pale haujui chochote, wanaanzanga kurusha mishale kwa financial breakthrough ili ile maono ya mtoto isiweze kutimia. Wanaanza kurusha mishale ya magonjwa ili ya affect pesa zako, usije ukainua ile ndoto. Kumbuka wakati Musa anazaliwa, ilienda aje? Alikuwa amebeba kitu strong. Yeah? Ilibidi watoto wengine waangamie kwa sababu ya Musa. Angalia Yesu Kristo vile anazaliwa. Eh? Ilibidi sasa hao watoto wengine wafe kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuanga ni vita kali, kali, kali. Ndio ona Ayubu yeye anaamka anaenda madhabahuni, anaenda kuwekea ulinzi hawa watoto wake. Maana wamebeba nyota, wamebeba kila kitu, na ya kwamba ndio siku za kesho. Mtoto akiwa na nyota, ama katika kizazi chako umebeba nyota ambayo itatoka katika, unajua Mungu anaambia Daudi aje? Anamwambia hivi, "Wewe huwezi nijengea nyumba. Eh? Lakini kuna mtoto atakaye toka katika viuno zako. Yeye ndiye atakaye kujengea, atakaye nijengea nyumba." Sasa Solomoni alijulikana na Mungu hata kabla hajafanya nini? Hajazaliwa. Eh? Wewe huwezi nijengea, umemwaga damu mingi, lakini kuna mmoja atatoka katika viuno zako. Huyo ndiye atakayenijengea. Na nakuombea kwa jina la Yesu Kristo siku ya leo, mtoto wako ang'ae katika jamii, Apewe talent ambayo utamwona katika TV zetu, Apewe promotion katika shule, Apate neema, masponsor wakikuja shuleni tu, Wachague mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Usimsomeshe na shida, na wale ambao hamjazaa, muzae leo kwa jina la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus.
Hey! Haya, ngoja uone. Yaani uzae kitu mpaka ikushangaze. Kijo na siye. Ona mama Mariza wako anatuambia anashindanga na Yesu usiku. Mtoto anatuambia nini? Anatuambia, tunaangalia. Mtoto anaongea nini? Na nikafanya kitu nisikize kama kiroho, kama ni mapepo ama ni yeye. Nikatingiza, nikasikia ni uwepo wa Mungu, nikajitoa hapo. Eh? Nilikaa nichunguze. Nione kama ni mapepo inaongelesha huyu mtoto ama ni nini. Nikajua, wa, ni Mungu. Yosia akaambiwa kutazaliwa mtoto na anaitwa Josia. Na yeye ndiye atasafisha Yerusalemu na Yuda. Basi Yosia alipozaliwa, akaanza kutawala akiwa na miaka 8. Wacha nitoke hapo. Wewe ni mtoto wa mtu, si ni kweli? Si utawale kwa boma yenu?
Amen.
Wewe si mtoto hata wewe wa mama? Si hata wewe umezaliwa?
Amen.
Si mama yako ajisifu na wewe kwa jina la Yesu Kristo?
Amen.
Yeah. Hata sisi tumezaliwa, hata sisi ni watoto wa watu. Dedication hii inapiga uzao wa tumbo letu na ipige uzao wa mama yetu na baba yetu, ya kwamba tutabarikiwa pande zote.
Amen. Amen.
Huku Tukiwa tumezaliwa na wazazi nao wabarikiwe.
Amen.
Upande wa kwetu nao watoto wetu wabarikiwe.
Amen.
Baraka zijae kwa boma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ai. Yes. Ukienda nyumbani unasalimu wangu wacha. Kweli ama si kweli? Alafu wacha kitheka, wachengea. Unakuanga nani? Si mtoto wa mtu. Tena tukienda kule mbinguni, watoto wa Mungu. Ai. Imekuwa too much. Deuteronomy 28. 28 cha verse 4 to 7. Inasema nini?
Deuteronomy 28 verse 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Watoto wako watakuwa ni baraka. Watoto wako watakuwa ni laana. Ha? Utabarikiwa uzao wa tumbo Lako.
lako.
Watoto ambao utakao wazaa wakuwe baraka. Brian, mama Brian hapa. Twende.
Na uzao wa nchi yako.
Na uzao wa nchi yako.
Na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Ehe.
Na maongeo ya ng'ombe wako.
Ehe.
Na wadogo wa kondoo zako.
Sikiza, nataka nikutafsiri neno kwa ndani sasa. Nikutafsirie kwa ndani. Sasa sikiza vile maandiko yanasema. Anaanza na nini? Na uzao wa tumbo. Na kwa sababu uzao wa tumbo unahitaji chakula. Uzao wa tumbo unahitaji kukula, unahitaji pesa. Uzao wa tumbo unahitaji nguo. Uzao wa tumbo unahitaji kwenda shule. Uzao wa tumbo unahitaji hata mambo mingi. Hapo anakuongezea kwamba atabariki pesa zako, abariki ghala zako, abariki mashamba yako.
Amen.
Ili uzao ambao utazaa ukuwe na pesa za kukula na kuendelea.
Amen.
Tiko mukane yako acha wa. Ona sukali hivyo. Anapokupatia mtoto Andrew, yeah? Inasema atabariki uzao wa tumbo, na kwa sababu unajua Mungu ako na akili zake tu si kama za mwanadamu. Na anafanyanga vitu tu kwa mpango. Anatengeneza, anajua hii ikitoka itahitaji hii na hii na hii na hii. Niwezi zaliwa na ikaange hivyo itakula nini? Sasa anasema nitabariki uzao wa tumbo. Na uzao wa tumbo ukitokezea kuna majusi kweli? Anabariki kala zako, anabariki nini? Shamba lako, anabariki pesa zako na anakupatia kila kitu ili uzao wa tumbo barikiwe. Na hapo ndipo akili yangu inagonga kwa wazazi wetu ya kwamba walituzaanga sisi tukaitwa watoto, eh? Lakini unapata ya kwamba ule uzao walizaa hauna kitu. Watoto wetu wakibarikiwa na sisi tubarikiwe mara hiyo. Watoto wetu wakiinuliwa na sisi tuinuliwe mara hiyo.
Amen.
Hata kama watoto takuwa na pesa, mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, na wewe utakuwa na pesa zako tu, hautakuwa unawategemea saa zote.
Amen.
Watachoka na wewe utakuwa na pesa zetu pia.
Amen.
Mtoto wako akisoma, akipata gari, akinunua mashamba, wewe ndo wewe ni kamzee kama hapo, lakini kako na mali yake pia. Hata watoto watajua mzee wangu ni huyu ndiye ako na pesa.
Amen.
Watakuwa na kusupport tu kwa sababu ni watoto. Si ati watoto wakibarikiwa na wewe huna lolote. Tutabarikiwa zote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sana sia kwa sika ndio kindu.
Amen.
Wakiwa na pesa na mimi niko na zangu.
Amen.
Nitongete mpaka ngonywa baba. Kaa hapo tu. Kaa hapo tu waze pasa na nifresha ndio ndio dedication. Usitoe. Tukaonye kala. Kama unafikia na kuhubiria utoe dedication usitoe. Maisha ni yako, mapesa ni yako. Miaka 20 inakuja ndio utajua. Hivyo ndio yangu ni ya kiroho. Hizo vitu zote nakuhubiria mimi natoanga hizo sadaka zote. Nazitoanga hizo sadaka zote. Kwanza mimi napeanga Mungu tithe mpaka namkopeshanga kama hujui. Sitoangi tithe natoanga wewe. Nikitoa tithe namuongezanga kitu kingine juu. Ndio niweke akiba huko. Sitoangi tithe exactly mimi kama hujajua. Tithe yangu naongezanga haki ngaine ngozi na wezi.
Na kama ilikuwa 10,000 namwekea 12,000. Maana huenda niliiba twingine hapa nikitembea kama sijui. Huenda kuna zingine napatanga hapa alafu naiba sijui, unaelewa? Namuongezea juu kidogo. Nataka ufungue akili na uangalie mahubiri ya kwamba mimi nimelenga pande zote mbili. Ya kwamba watoto wetu na sisi pia ni watoto wa wale wazazi wako nyumbani, ujue hivyo. Ona mama mwingine pale yeye juu alizaa watoto, amekuwa mzigo mkubwa mpaka watoto. Kuna mahali watoto wanakomanga wanakuwa na familia. Sasa huwezi kaa ukiwaangalia saa zote. Naelewa? Tuongee ukweli bana, tuache mambo ya ujinga ujinga hapa. Si kweli? Kuna saa zingine watoto pia wanakomaa pia. Na wewe pia wanaangalia hata wewe. Na bado uko na nguvu hujazeeka, si kweli? Unakaa mpaka watoto wanachoka. So mimi nasema aje? Nasema ni vizuri. Ni vizuri. Hawa watoto wakibarikiwa. Sharon, unasikia pale nje? Huyo jamaa ako hapo engineer. Hata kama atakuja kubarikiwa na wewe ukuwe na pesa zako pia. Hata mama yako sasa anataka pia. Sasa tusiache wale wazazi, tu watu wakibarikiwa na sisi tubarikiwe hapo, wazazi wetu wafurahie na wao. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washaipigiwa na mama simu ama baba nyumbani na sasa hiyo huna kitu, ukasikia vile inaumanga, ama nakwambia acha kunywa chai, inua mkono nione. Okelya kwoko. Ukasikia vile inakuanga. Na sasa hiyo umetoka kukaranga kitu hapo, yani kisamaki fresh na tu greens hapo kando na kasoda. Unamezanga unashindwa kama wewe ni mwanadamu uko na utu, kama wewe si Maimuna. Unajua kuna wanaume wengine Maimuna kabisa hawafilingi kitu. Si ndio? Hawana utu. Mela cia kotokoto wite koya koya ina witu uite wa bandu. Kwenda kabisa. Withie bau wemele. Sharon, asante sana. Hii mahubiri ni nzuri, si ndio? Naona? Majamaa wakibarikiwa, yeah? Watakuja kuoa, si ni kweli? Na maombi yangu ni ya kwamba tukifika hapo 60s, tukuwe na maflats. Karo, unaelewa hii maandiko ama uko kwa joy wewe? Unaelewa chenye naongea? Eh? Unashika? Kamau, tuko pamoja? Unataka huyu jamaa azeeke hapo na wewe huna kitu. Ukala moko. Kama yule shosho alikuja hapa aliwaambia tumuombee biashara. Na ako 80s. Shosho mzee anakuambia, "Pastor, mimi sifai kukaa chini." Na ako miaka 30 kwithia nyumba. Eh? Ni shosho wa nani? Shosho wa Eunice. Shosho wa Eunice ama ni shosho wa ndani? Wote ni mashosho, ndio? Alisema hapa nini? Tumuombee. Wewe tuache mambo mingi. Alisema aje hapa? Tumuombee biashara. Nashangaa mama yangu anilishangi biashara. Kwani anataka aje naye kwa nitampigia simu. Mbona siwezi sikia ukiongea mambo ya biashara? Hata mama yako analima, si ni kweli? Ni mkulima hatari na anafanya biashara zingine. Baba naye anadili na nini? Na dhahabu. Akiwa mzee hivi anapiga simu watu wakubwa. Akiwa ako miaka ngapi sasa? 80. 80. Anang'ang'ana na hiyo 80 years, anatembea tu. Maana anajua uko na pesa. Na anajua unaweza mlisha, ni kweli? Lakini hataki kila saa kupigia simu. Eh? Anaamuka na hiyo uzee yote aende, akatafute hata yake, apate yake. Baba huyu alikuwa mfanyabiashara, si kweli? Kabla hajaenda, si kweli? Alikuwa mfanyabiashara, si kweli? Alitoka nyumbani, anaamkanga akiendanga soko, akatafute biashara. Si tuokoke na akili zifunguke. Si tuokoke, lakini tusikae njini mwari. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, tumepewa hii kiroho ya Yesu Kristo. Mimi kugonga mapepo, mimi niko sawa. Nitagonga mapepo, nitagonga wachawi. Lakini wewe na wewe ubaki hapo sasa, wewe. Eh? Wewe sasa kutoka hapo sasa. Maana usipojua Shughulika na ya kesho, hakuna yeyote atakushughulikia. Baba alimaliza maisha yake. Alienjoy ndoa yote, akaenjoy ile sigara kubwa, akaenjoy kila kitu, akaenjoy kila kitu chote ni wanywi. Akaenjoy pesa yake yote na marriage yake mpaka akazaliwa. Sasa hii anataka kuangalia. Hata ukiangalia wazazi kwa nyumbani ni wakulima. Wanalima, si ni kweli? Ulimaliza Deuteronomy vizuri? Deuteronomy iliisha mpaka 7. Twende.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Kikapu, yani kapu ni ile kikapu yako ya shopping. Ile kikapu yesa unawekanga vitu. Saa hii mnaita aje? Kitambo ilikuwa ni kikapu. Saa hii mnawekanga shopping wapi? Ile ni ya jikoni hapo inaitwaje? Mnangonganga hapo mnaweka maunga huko na mafuta huko. Sasa hii ndio kikapu ya kisasa. Itabarikiwa kapu la Twende.
lako. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Unaona aje? Utabarikiwa unapotoka, unapoingia. Ukienda kutafuta pesa, enda ubarikiwe. Na Biblia inasema utabarikiwa kwa nyumba. Kuna mahali imesema hivyo. Hebu rudia tena.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Kuna mahali imeandikwa utabarikiwa ukiwa kwa nyumba? Si hiyo akuja kuitia kazi hapo kwa nyumba na ubongo wako. Mimi si pastor wako. Kama utakaa kwa nyumba ungojee baraka hapo. Kama unangojea hapo labda wewe uko sawa, uko kwa kompyuta na internet hapo, una search makampuni za UK, Qatar, si kweli? Una search hizo mavitu, si kweli? Si kutumia internet bana ndongo ndongo. Kongolo kongolo ndongo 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 ndongo. Ndongo ndongo, unajua ndongo ndongo ni nini? Ndongo ndongo ni chakula kingine ya Kongo. Inaitwa ndongo ndongo. Mapresi unaelewa? Wale wazazi wako kule nyumbani, si umeolewa? Si ni kweli? Unahitaji hata wewe pesa yako. Si kila saa unaambia ndani nenge ndo menyakwa. Unahitaji hata angekuwa hapa ningesema hivyo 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 tu, singemuogopa. Ama Brian iko aje hiyo? Carlos, ni kweli? Unahitaji hata wewe pesa yako. Yako unatoa unafanya hii, wewe mzazi, hii ni yangu, hii jasho yangu hii. Aki, mimi nawafundishanga ukweli wa Yesu Kristo na ukweli wa Mungu. Mimi nilianza kufanya kazi nikiwa 13 years, ngethia ndithia. Nikilisha ng'ombe 78, ng'ombe tena mbuzi 78. Alafu zilikuwa zinazaa mara moja pa! Zinazaa mbuzi kama 10 na kuna mvua. Na yule mzee alikuwa ango ya mbele alikuwa huyo mzee yani kujaribu hivi kamoja kapotea, kwa utamuona wewe. Huyo mzee vizuri. Alikuwanga na duka ilikuwa na shopping na kulikuwa na zile torch zilikuwa zinaingia betri kama tano hivi, torch inatoshana hivi. Ikimulika hivi mpaka Athi River inaona. Si unajua hizo torch? Wacha zile za betri. Ilikuwa ina refu hivi. Una switch hivi inamulika mpaka, yaani mzee wangu na mbuzi zinazaa kama 10 mara moja. Saa 4, saa 6, saa 7 ingine imezaa. Na zile zinakuwa mapacha. Na sasa hiyo uko peke yako. Mbuzi ni 7 8. Saa zingine zinagawanyika zinaenda vikundi tatu. 20 ziko huko, 20 ziko huku, zingine 30 ziko na huko. Sasa mpaka uende uzitafute. Ukilisha huku, zingine zimevamia shamba ya wenyewe, zimekula nzoo huko na nini. Zingine zimevamia ingine. Ai, oh, nacheza banya mjui itazeka hii maisha. Sasa ikifika usiku wewe ni ukusanye. Sasa juu ya hiyo tumtoto twa mbuzi tusikufe. Najua ukifungia kwa gunia, watashinda kupumua. Sasa unapiga mahesabu. Unachukua gunia unadunga dunga mashimo hivi mahali pa kupumua. Unaweka hapo kwa mgongo. Mama zao nao wako hapo nyuma wanakuwinda kama nini, wanakufuata, unapeleka watoto wetu wapi? Yaani unapita kwa barabara kama mchawi. Enye nanunga hapo 24 hours. Nilikuwa nanuka ile mkojo wa mbuzi 24 hours. Au unakuja kwa sasa na pesa yangu. Unakuja sasa na huduma yangu. Tunaachana saa hiyo. Hiyo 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 tu. Wanacheza bana.
Hiyo kazi ikanipea promotion, nikanunua baiskeli mshahara, nikauza mikate. Superloaf.